Hapa, yani sitaki kabisa. Ah, da, shakuwa jao tena hapa. Basi sawa, kama umeamua hivyo bwana, siwezi nikakufosi, maana we ndo bosi. Kama umeamua mimi kunitimua kazini, sawa, haina shida. Kitu kizuri sana bosi wangu, yaani mimi nipo kwa ajili yako bwana. Sikia bosi, nikwambie, yule Kipala watakaomchunguze yule, tena mchunguze vizuri yule Kipala yule, nanielewa vizuri. Yule Kipala atakuwa na kuibia yule. Yaani Kipala na miradi mingi kweli kweli, nakwambia. Yaani kama usiponisikiliza, ofisi yako, kampuni yako taifunga ile. Fukuza Kipala bosi, fukuza Kipala weye. Ah, kumbe ni hivyo eh. Basi sawa, ngoja nikaangalie hesabu zangu. Yule Kipala basi hawezi kudumu na mimi tena. Nashukuru sana bwana Mtanga, nataka wewe unipe taarifa zaidi za watu wengine tofauti na Kipala, sawa? Takupa donge nono. Yaani ukitaka kuniambia tu unataka nimchunguze nani, basi mi nakuletea taarifa. Mimi nipo kwa ajili ya kampuni bwana, sipo kwa ajili ya mtu fulani eh. Kwa hiyo bwana, ondoa shaka bwana. Yaani bosi wangu, sisi tupo ili kampuni, hatupo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo wala usiwe na shaka. Yaani wewe ulichokifanya bwana, kimenifurahisha kweli kweli yani. Yaani hili ni fundisho na kwa wengine bwana, wale ambao wanazania vitu vinaenda rahisi rahisi tu. Sasa kuanzia leo Mtanga, wewe ndio utachukua nafasi yake, na wewe ndiye utakuwa mkono wangu wa kulia, na nitakulipa mara mbili.
Chema, tukuhudumia kitu gani? Kuna ndiji, kuna chamaki, kuna wali, kuna kila kitu hapa. Chema wewe, unataka nini mteja? Karibu chana chana katika hoteli yetu hii. Hakuna kitu ambacho kinakosekana humu. Ni wewe tu mwenyewe ukichema kitu gani mimi nakupa, na bei yake ni rahisi chana.
Asante sana, asante sana. Hiyo zetu mara ya kwanza nataka nipige diko kidogo. Sasa sikiliza, letee kuku ile paja, paja ya kuku wa Kiswahili, paja moja, afu letee na chips, weka na pilipili kwa mbali, usisahau weka na tomato ya kutosha. Usichelewe basi, maana njaa kweli hapa.
Imeisha hiyo mteja, wala usijali, tulia tu, tulijana kimya, takuletea kila kitu yani unachotaka, yani utaenjoy mwenyewe yani. Wewe tulia tulia kimya, tulijana tulijana, ule vitu vya ukweli hapa kushafika Kenya, wala usijali, na kufanyia fasta, wahudumu wangu wako fasta chana. Tulija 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 tulija.
Ah, nimekuelewa mhudumu, nimekuelewa kweli yani. Alafu mchangamfu kweli kuna dadeke. Basi naloma fanya hivyo basi.